Hofu imetanda katika kijiji cha Kiambaa, eneo la Kabete katika kaunti hiyo, ikiwa ni baada ya mwili wa mtoto aliyepotea wiki moja iliyopita kupatikana katika msitu mmoja eneo hilo. Mwili wa mtoto huyo umepatikana ukiwa na majeraha kadhaa, huku baadhi ya viungo vyake vya mwili kama vile mkono na mguu vikikosekana. Kulingana na mjomba wake marehemu Wangari John Njogu ni kuwa ama amesema kuwa ilikuwa ni siku ya kawaida kwa marehemu ambapo alikuwa anacheza na watoto wenzake kabla mtu asiyejulikana kumwita na kutoweka naye. Familia inasema waliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Kiambaa, na wazazi wa eneo hili sasa wamelalamikia ongezeko la visa vya watoto wao kutoweka, na sasa wanawataka maafisa wa polisi kufanya hima ili kuboresha usalama katika eneo lao.
Kwa muda, na tulikuwa tunafikiria labda ni kuibiwa, aliibiwa, lakini mshtuko umetupata siku ya leo. Baada ya siku 6 ndio tumeambiwa kuna mtoto ameonekana kwa majani mahali ametupwa, na wakati tumeenda tumeconfirm ni yule mtoto alikuwa amepotea.
Sasa nimetoka Kinyero juu kuna mtu alichapo juzi usiku. Tukitafuta polisi walitoka kuchunga petrol station. Huyu mtu ameokotwa hapa amekufa, ukihesabu police post iko pale. Hakuna kitu inatusaidia. Huyo mtu tulikuwa tumepeleka, huyo mwenye tuko naye saa hii ni mtu wa 5 saa hizi kukatakatwa huku kwetu, na wanakatakatwa kwa hii njia. Juzi jioni masaa 4 kuna msichana alikimbizwa hapo, alienda kupewa usalama huko pale Kang'eng'o. Ndio watu wa Duthi wakamchukua wakampeleka kwao Mudhore. Sasa mimi huku tukisema sisi hatuna, na kama Matiang'i na Uhuru mnatupenda ni mtusaidie.